Majina naitwa Sikujua Michael Mwapinga, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira Manispaa ya Kigamboni. Kwa siku ya leo tulikuwa na washa ya uhifadhi wa mazingira, hususan mazingira ya fukwe. Washa hii iliandaliwa na taasisi ya Jane Goodall. Taasisi hii imetoa hii washa ili kwanza kutoa mrejesho wa shughuli mbalimbali ambazo walikuwa wanazifanya za kuhifadhi mikoko kwa kupanda miti na kutoa changamoto ambazo walikabiliana nazo ambazo ni elimu ndogo kwa jamii kuhusiana na uhifadhi wa mazingira, hali inayopelekea wananchi kuendelea kukata mikoko. Halafu baadaye na kuona namna gani wanaweza kukabiliana na hizi changamoto ambako kwa tunawakaribisha pia wadau wengine, kwa sababu changamoto ya uharibifu wa mikoko ni kubwa, na hii kwa sababu ya wananchi wana uhitaji mkubwa wa vitu mbalimbali, miti ya kujengea, kuni, mkaa. Kuna kwa sababu maeneo mengi ya wananchi yameharibiwa, hamna misitu, wananchi wengi wanakimbilia kwenye mikoko ili wapate kuni, wapate mkaa, hali inayozidi kuchangia kwenye uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali waje washirikiane na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwenye kuhifadhi mazingira yetu ya mikoko ambayo ni rasilimali muhimu kwa taifa, ni rasilimali muhimu kwa dunia nzima.
Kwa jina naitwa Jafet Mwanang'ombe, ni mratibu wa taifa wa programu ya Roots and Shoots ambayo iko chini ya taasisi ya Jane Goodall. Leo siku ya tarehe 14 tumefanya workshop hapa kwenye ukumbi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa kuwakutanisha wadau wa masuala ya mazingira na uhifadhi wa rasilimali za bahari kutoka kwenye kata ya Pemba Mnazi. Na tumekutana hapa, kwanza lengo ni kuja kubadilishana uzoefu, kubadilishana mbinu, na sisi kama taasisi ya Jane Goodall tumetumia hii fursa kuja kufanya uwasilisho maalum kama sehemu ya tathmini ya awamu ya kwanza ya uhifadhi wa mikoko na viumbe wa bahari, ambao ni mradi ambao tumeutekeleza kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Kwa katika ule mradi kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kujifunza lakini tumefanikisha. Moja ikiwepo ni zoezi la ushirikishaji wa wananchi katika kupanda mikoko, ambapo takribani karibu hekta 50 za mikoko tumeweza kuipanda katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Lakini pia tumeweza kuhamasisha kampeni mbalimbali za kuweza kuhifadhi viumbe bahari. Tunasimamia eneo ambalo lina hifadhi ya hawa kasa ambao ni species ambao ni viumbe ambao ni adimu kupatikana na wako kwenye tishio la kutoweka. Lakini tuna programu ya kuweza kuwafanya wavuvi waweze kulinda zile rasilimali za matumbawe kwenye lile eneo ambalo tunafanyia kazi. Kwa hiyo tupo kule kwa kipindi cha miaka miwili na tumeweza kuona namna gani tunavyoweza ku integrate masuala ya teknolojia katika kusimamia uhifadhi. Kwa sisi tunatumia mifumo ya kisayansi ya GIS na remote sensing. Kwa hiyo tunatumia matumizi ya satellite image, tunatumia drones, lakini pia tunatumia field work ambao sisi wenyewe tunakwenda kwa kushirikiana na zile kamati za ulinzi wa mikoko kule Pemba Mnazi. Lakini tunashirikiana na TFS na manispaa ya Kigamboni. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna mambo ambayo tumeweza kuyatekeleza na tumejifunza na tumeweza kuachieve. Lakini pia tuna programu ya clubs za Roots and Shoots mashuleni. Tulikuwa tumelenga kuzifikia shule 5, lakini bahati nzuri mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka jana tumefanikiwa kufikia shule 13. Kwa hiyo tunatumia hii kama tathmini, lakini tunazindua sasa mpango wa pili, awamu ya pili ambayo inaanza mwaka 2023 mpaka 2025. Na lengo sasa ni kuchukua yale tuliyojifunza kwenye awamu ya kwanza ili tuweze kuyafanyia kazi, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na tija katika ngazi ya kaya ili waweze kupunguza presha kwenye uhifadhi wa mikoko. Ile mikoko tuliyoipanda tunataka tuhakikishe kwamba itaendelea kustawi.
Jina naitwa John Basil, afisa mtendaji kata ya Pemba Mnazi, wilaya ya Kigamboni ambayo ina kata 9. Leo tumepokea mafunzo mazuri tu Ya taasisi ya Jane Goodall, kwa maana tumepata vitu vya kitaalam, faida za mikoko, umuhimu wa mikoko kimataifa, na kutoka hapo tutatumia vikundi shirikishi kwa ajili ya kulinda hizo rasilimali, kwa sababu kuna uharibifu mwingi unatokea miongoni mwa wananchi, aidha kwa kufahamu au kwa kutofahamu. Na hivyo tunafahamu kabisa kwamba tatizo la umaskini linachangia watu kuharibu miundombinu hiyo ya mikoko. Tutajitahidi sana huko katika kwa wananchi wetu, tutaunda vikundi shirikishi vya ulinzi jamii, kwa sababu ile mikoko iko katika ndani ya jamii, lazima tuwashirikishe waweze kumiliki hiyo mikoko, kwa maana faida ya manispa na faida yao vile vile na kitaifa kwa ujumla wake. Rai yangu bado tunasisitiza wananchi wanapaswa kuilinda na kuitunza. Kila mtu awe mlinzi kwa mwenzake. Hatupendelei sana kwa kuwapiga watu faini, lakini tunapenda watu kuwaelimisha na kufuata yale ambayo tumewapa maelekezo hasa ya kitaalamu kuhusiana na mazingira ya mikoko na rasilimali zingine za baharini.